KUELEKEA siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa Juni 16 kila mwaka, mkurugenzi wa taasisi ya Uzao Wetu Yusufu Mtobela ameeleza kuwa stadi za kazi ziendane hasa na vipaji vya watoto. Mtobela ameeleza hayo leo Juni 15, 2024 jijini Dodoma wakati akizungumza na Sematv kuelekea kilele cha siku ya mtoto wa Afrika.
Sisi kama Uzao Wetu tunasema kwamba stadi za kazi ziendane hasa na vipaji vya watoto. Na mtu akiwa na maadili mema akafanya kipaji chake vizuri, ataishi vizuri na atapata fedha. Kwa hiyo ni vizuri sasa Watanzania tuelewe kwamba mtoto sio tu anatoka shuleni amesoma mpaka saa 10, anafika na kula chakula, wewe unamwambia aende kwenye tuition. Swala la msingi tumfundishe stadi za kazi kulingana na kipaji chake. Na walimu pia tunatoa wito walimu wawafundishe watoto wakiwasaidia kuchagua masomo yanayobeba vipaji vyao. Kwa hiyo ni vizuri kabisa stadi za kazi ukiwa unazifanya zinazoendana na kipaji chako, ni rahisi mtoto kuyaishi maisha ya kipaji chake maisha yake yote akiwa shuleni, ili tuwe na watoto ambao wana uzoefu tayari wa kazi za vipaji vyao wanapomaliza shule. Sasa hivi tuna changamoto kubwa, mtoto anamaliza tangu nasari mpaka chuo kikuu miaka karibia 15, 16, lakini unamwambia kwamba anamaliza miaka 16 hana uzoefu. Maana yake hana skill, hana stadi ya kazi yenye kubeba kipaji chake alichosomea. Kwa hiyo ni vizuri watoto sasa wasome kulingana na vipaji vyao, kwa sababu dunia yote hii imejaa vipaji vya watu.
Uzao Wetu ni shirika lisilo la kiserikali linaloshughulika na ulinzi na usalama wa mtoto lenye makao yake makuu jijini Mwanza. Maadhimisho ya mtoto wa Afrika mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Mimi Manase Madelemu,